Anasema Diamond, unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine IQ yake she. Mimi toka 2009 mpaka leo na hiti tu, nyumba yangu mwisho mapozi na ukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu akisema Diamond, sasa inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi nina mawe, yani mimi nina nyimbo afu muziki naujua sana. Ndio.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tunaona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion, kwa sababu unakuwa una seti mipango, unakuwa na timu yako ambayo mnaelewana kwenye mwendo wa mafanikio. Harmonize aliwahi kusema before pia kama ana mpango wa kuja na media. Sasa hivi Alikiba ana media Crown FM ambayo inatarajiwa kufunguliwa very soon. Kwako wewe kama ni founder wa wasanii kumiliki media, unaona ni biashara sahihi wasanii wote kuja upande huu au italeta mkanganyiko fulani? Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Unajua kabisa kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tuutumie, tuache alama. Unajua kwenye mziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa hivi ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana, hapa ni wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara rukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiane, ndio maana inaitwa company. Yani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria ya Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu. Fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kesho kutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyovifanya viwasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Alright, so tunaendelea bado na maswali. Tuna maswali kama okay, karibu.
Okay, kwanza hongera kwa Diamond.
Nashukuru.
Melito Savage kutoka Dizzy Online. Nikurudishe kidogo mwanzoni ambapo ulizungumzia kuhusiana na list ya wasanii ni kubwa sana. Nikirewind back kwenye iftar ulisheki mkono na Harmonize. Na hapo umemzungumzia kwamba ni mwanao, Rayvanny ni mwanao. Je, tutarajie mtu kama Harmonize kuwepo kwenye listi ya wasanii ambao ni vinara kuperform tarehe 27?
Mimi nikuhakikishie kwamba inategemea na ratiba zao tu, lakini kila mtu unamjua heavy duty atakuwepo. Unajua ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry. Na sio yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuifanye kama fanikio la nchi. Na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine. Si unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania tuende kimkakati wa kinchi inapokuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganye. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanajishtukia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitawaunga mkono.
Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sienda pia sijalikwa. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikilize nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Tasikiza nyimbo yangu kidogo ningeone nisikize umbea na hapa nikaimbaje? Nikosoe nyimbo ya mtu. Yani hivyo kibinadamu sometimes unataka hivyo ufanye unafiki kidogo, ndio inataka hivyo dunia. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa nani yake sasa. Au wewe mtu afike yani kwa hiyo lazima kuna vitu vingine tuifanye kwa pamoja. Naam.